Mzigo wa leo unaanza kwenye kituo cha siri cha kijeshi, huku tunamwona mwanaume wa ajabu ambaye amefungiwa peke yake ndani ya chumba kilichofungwa kabisa. Hana kalamu wala penseli, lakini anatumia kibano kidogo kuchora ukutani kwa kukwaruza uso wa ukuta polepole kwa saa nyingi hivi. Mwili wake umechoka kinoma, lakini anaendelea bila kukata tamaa. Mwisho kabisa anachora picha inayoonyesha uwanja wa mji wa Trieste uko Italia, kisha anaanguka chini na kufa kwa uchovu wa kuchora mchoro huo kwa muda mrefu hivi. Swali linabaki, kwa nini anachora eneo hilo? Wakati huo huo, mbali kabisa katika mji wa Trieste tunakutana na mvulana mdogo anayeitwa Michael. Michael anaendesha baiskeli kwenda shuleni na njiani anaona vazi la Spider-Man dukani, analitamani sana kwa ajili ya pati ambayo itakuwepo siku za usoni hivi, na anatamani avae nguo hiyo kwa sababu kuna binti ambaye anamuelewa shuleni pale anaitwa Stella. Shuleni Michael hana ujasiri wa kuzungumza na Stella, hivyo anaanza kurekodi video zake za siri, kitu ambacho sio sahihi na hakitakiwi kabisa kufanyika hapa shuleni. Bahati mbaya ananaswa na mwalimu na simu yake inachukuliwa, na muda mfupi baadaye mama yake Michael aitwaye Giovanna ambaye ni askari polisi anaingia darasani na kutangaza kuwa mwanafunzi mmoja Martino amepotea. Michael anaona aibu sana baada ya mama yake kumjia darasani hadi anatokwa na damu puani. Hapa anaomba ruhusa na kwenda zake chooni, lakini anakutana na mateso huko chooni baada ya kukutana na wavulana wawili aitwaye Brandon pamoja na Ivan. Hawa wamekuwa na tabia ya kumtesa kijana Michael na leo wanaamua kumtesa kwa kutumia bunduki za paintball hizi na kumlazimisha awape pesa ambazo alikuwa nazo. Wanampiga, wanamdhalilisha mbele ya wanafunzi wengine na kumwacha akiwa amevunjika moyo kabisa. Maskini. Akiwa nyumbani, akiwa hana pesa ya kununua costume ya Spider-Man, anaenda kutafuta ya bei rahisi, na huku anaingia kwenye duka moja hivi la Kichina na kununua vazi la ajabu la shujaa aitwaye Shang-Chi. Na hapa anauliza kuhusiana na nguvu ambazo alikuwa nazo shujaa aliyekuwa anavaa nguo hiyo, na muuzaji anatabasamu na kumwambia utazijua nguvu zake mwenyewe. Sasa usiku wa patu umewadia na Michael anaenda akiwa amevaa costume yake mpya. Kwa mshangao, Stella anaipenda na kuzungumza naye vizuri siku ya leo, lakini furaha haidumu baada ya Brando kuharibu kila kitu kwa kuonyesha zile video za siri ambazo zilikuwa zinarekodiwa na Michael siku ile shuleni. Stella anaumia na Michael anaona aibu na anaamua kukimbia kwenda kujificha. Akiwa chooni, akiwa na hasira, anauliza kwa nguvu, we shujaa mwenye hizi nguo una nguvu gani wewe? Na ghafla radi inapiga na umeme unakatika katika jengo zima, na hapo ndipo kila kitu kinabadilika. Asubuhi yake Michael anagundua kitu cha ajabu, mwili wake hauonekani, amegeuka kuwa invisible, yaani mwili wake umegeuka kuwa mtu asiyeonekana. Noma hii. Nikukumbusha kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kama vile ambavyo ndugu zangu hao wamekuwa wakifanya hivyo mara zote kwa kuifanya hii familia ya PLAiYN Swahili kuendelea kuwa kubwa. You're welcomed. Sasa baada ya Michael kugundua kuwa yeye haonekani sasa hivi, anaamua kupambana kuificha hali yake, lakini baadaye anathibitisha kabisa kuwa haonekani. Anaanza kutumia nguvu hiyo kulipiza kisasi kwa wale waliokuwa wanamnyanyasa. Leo watakoma. Anawachezesha Ivan pamoja na Brandon hadi wanapata aibu na wenyewe pia, lakini mambo yanaharibika anapoingia kwenye chumba cha wasichana kwa ajili ya kuwachungulia, na ghafla anageuka kuwa visible, na hapa anagundulika kuwa ni yeye alikuwa anakula zake chabo, na hii inamletea kashfa kubwa na karibu afukuzwe shule. Sasa kadri siku zilivyokuwa zinaenda, alikuwa anashindwa kudhibiti nguvu zake za kutoonekana vizuri. Dada yake mdogo aitwaye Candela anagundua siri hiyo, lakini badala ya kuogopa anafurahia kumwona kaka yake akiwa na nguvu mpya. Leo nyumbani, Michael akiwa amekaa hapa anasikia ukweli wa kushangaza kuwa yeye sio mtoto wa kuzaliwa kwenye hii familia, bali yeye ni mtoto wa kuasiliwa, yani wale watoto ambao huwa wanachukuliwa maybe kwenye vituo vya watoto yatima na kulelewa. Hivyo ndivyo Michael alivyo kwenye hii familia. Anachanganyikiwa na kuamua kukimbia huku bandalini, huku anakutana na Stella tena, lakini bila kujitambulisha wanacheza pamoja, na kwa njia ya kipekee Stella anafurahia kuwa na rafiki asiyeonekana. Usiku mmoja Michael anamuona Stella akitekwa na mtu asiyejulikana. Anajaribu kumwokoa lakini anashindwa, na polisi wanapofika wanajaribu kusaidia, lakini Michael anaona usaidizi wa polisi hautoshi, hivyo yeye mwenyewe anaamua kuchukua hatua. Anapojaribu kuzielewa nguvu zake zaidi, anakutana na mwanaume aitwaye Andre anayejitambulisha kuwa yeye ni baba yake wa ukweli. Anamweleza ukweli ambao hakuwa anaujua kabla, na hapa anamwambia kuwa baada ya vita ya nyuklia ya Urusi, baadhi ya watu walipata nguvu za ajabu kutokana na mionzi ya nyuklia, hivyo watu hao walikamatwa na taasisi ya siri iitwayo The Division. Andre alikuwa mmoja ya hao watu, na hapa anasema kuwa Yeye pia alikuwa na uwezo wa kusoma akili za watu. Mama yake Michael aitwaye Elena alikuwa na uwezo wa kuwa invisible. Hivyo wao wawili wakaanzisha mahusiano na wakampata Michael, lakini ili kumlinda walikimbia na Elena aliuawa wakati wa kukimbia, na Andre alimwacha Michael kwa Giovanna ili amlinde na asifahamike kuwa yeye ni mtoto yake. Sasa Division inamtafuta Michael ili kumtumia kama silaha. Andre anampa Michael costume nyingine, na hii ni maalum na yenye uwezo wa kusaidia nguvu zake, yaani awe na uwezo wa kucontrol nguvu zake. Lakini ghafla daktari wa familia Basil anageuka kuwa adui, na yeye ni sehemu ya Division. Kumbe anajaribu kumkamata Michael, lakini Michael anapigana na kutoroka. Michael anamuomba Ivan msaada. Wakati huo huo, Stella na Brandon pamoja na Martino wanashikiliwa kwenye meli ya Division, na Stella anafanikiwa kutumia ishara ya kuchora alama ile ambayo aliichora siku ile alipokuwa na Michael, ishara ya uso wa tabasamu. Michael anapoiona ishara hiyo anagundua kuwa Stella yuko hatarini, na hapa anaifuata na kwenda kuwaokoa. Kwa kutumia invisibility aliyokuwepo nayo, anaingia ndani ya meli, anapigana na walinzi na kuwaokoa marafiki zake, lakini wanagundua kuna mtu mwingine amebaki. Wanapojaribu kumwokoa wanajikuta kwenye mtego, na hapo ndipo ukweli mkubwa unapofichuka kuwa mama yake na Michael Yelin yuko hai na yeye ndiye kiongozi mkuu wa Division. Wow. Sasa jenerali anawaongoza naye ana uwezo wa kudhibiti akili. Amekuwa akimdhibiti Stella na wengine, na hapa wanamlazimisha Michael ajiunge nao, lakini Michael anakataa na kwa hasira, na hapa anaamsha nguvu mpya yenye uwezo wa kuvunja kila kitu kilichokuwepo hapa, na yote ni kwa kutumia akili yake peke yake. Na hapa anamchukua Stella na kufanikiwa kutoroka naye, na wanarudi salama huku bandarini. Kwa mara ya kwanza Michael anakubaliwa kama shujaa na anapewa jina la The Invisible Boy. Lakini Andre anamwambia ukweli mchungu hapa, na hapa anamwambia kuwa ni lazima afute kumbukumbu za kila mtu ili kumlinda na utambulisho wake. Na Michael anaumia, lakini anakubali. Anamwaga Stella kwa busu, kisha kila mtu anamsahau kwa kufutwa kumbukumbu za tukio zima lililotokea hapa. Kesho yake mama yake anasifiwa kama shujaa na Michael anafurahi kumuona akitambuliwa baada yake, na baadaye anakutana tena na Stella, huku Stella akiwa hajui lolote kuhusiana na yeye kama yeye ndio The Invisible Boy, lakini bado anakubali kutembea naye. Na hapa mzigo unafikia mwisho. Na hapa tunarudishwa kwenye kituo cha Division. Tunagundua jambo jingine la kutisha kwamba Michael ana pacha wake msichana aliyoko Morocco, na hapa Division imeanzisha msako wa kumtafuta msichana mwenye udugu na Michael. Noma. Itakuwepo na sehemu ya pili. Bakia hapa hapa PLAiYN Swahili. Mimi naitwa Manoge, Manoge. You're welcomed. Subscribe.